Haya mambo mengine ni Doto ku nyambuza nyambuza. Unajua yule tena mzalamu maneno. Yeye ndo anaita choko choko ile. Na kina Kelly wale ndo wale wachonganishi.
Sawa Issa, ukiachana na Doto, mara nyingi Doto anaweza akazungumza kitu ikaonekana ni kama ni sehemu ya utani, lakini tunaona story ya V imeenda viral sana, inazungumzwa na kila mtu ambaye yupo kwenye mitandao. Wewe tunafahamu una ukaribu na Asma na Mama Chanja, hatujawahi kufahamu kuhusu V. V ni mtu wako wa karibu pia?
Hamna, isiyo sija kuonana naye. Wallahi nawaambia katika mtu ambaye sija kuonana naye hivi, hata kiredio msije kuonana naye live hivi. Sijawahi kabisa.
Kwa wewe na V hata mawasiliano ya simu yani.
Kabisa. Sijawahi hata kuonana naye hivi. Na mimi namuona humo kwenye mitandao tu.
Wala kodi hujalipa.
Utamlipiaje mtu kodi bwana? Sasa nadhani ni ile tu kutengeneza content, wale watu wanasema watu wa nini wale wa media wa nini wale wa udaku. Na zamani kwa wanaita udaku, kwa hiyo wao wako kazini. Kwa hiyo huwezi kuwakataza, na ukishakuwa maarufu unabeba chochote. Hivi kuna mtu anasema vibaya kama Nasibu. Unaona anasema vibaya. Lakini mwisho wa siku maisha yanaendelea, kazi zinakuendelea, tunafanya kazi.
Lakini ilikushtua baada ya kuiona hiyo kwamba wewe V umemlipia kodi?
Yeah. Nilishangaa. Mwenyewe nikashangaa. Unajua unapewa habari mwenyewe inabidi ushangae tena. Jamani imekuwaje? Lakini sasa unamlipiaje kodi mtu ana mtu wake, na mchumba wake? Wanaheshimiana, wanaonyesha mahaba. Yaani kwanza mimi na wivu, mimi siwezi kufanya hicho kitu abadani. Yaani mimi nikulipia kodi tena wewe una mwanaume wako mwingine.
Unajua ilikuwa inawashangaza watu sana Issa, kwa namna unavyoonekana mtu wa dini sana wewe.
Yaani ngoja nisikilize, yaani ni kitu ambacho hakiwezekani. Niwaambie tu wa Tanzania, mimi ni mtu ambaye mwenye wivu. Wewe waulize wachumba zangu, yaani wale ambao kabla nikamjia nikamuoa mke wangu, muulize bwana ilikuwaje wivu au bwana, siwezi kabisa. Yaani mimi kweli afu utoke ukajiposti na mwanaume wako nikakulipia kodi. Subhanallah, astaghfirullah. Haiwezekani.
Kwa hilo ulisingiziwa.
Yaani haiwezekani kabisa. Sheikh, kabisa. Yaani wewe mchumba wangu eti una mwanaume wako mwingine, mimi nikulipie kodi.
Ana wa kwake.
Ila Issa wanasema lisemwalo lipo.
Sababu gani?
Imekuwaje?
Haliwezi. Sasa hili ndio hii wahenga wamekosea. Lisema ulipo ili alipo. Kwa hiyo lakini washikaji zetu wanafanya kazi vizuri. Kiredio ni mmoja ya best content creator, anafanya kazi vizuri. Yuko na mchumba wake V, dada mzuri. Maisha yao mimi nawaambia kwa Mwenyezi Mungu, ni dini gani wale wa Kristo eh? Basi wafunge ndoa, waishi kwa masikilizano, wapendane, wahurumiane, lakini wasameheane. Mambo ya mitandao yapo na wazuri wao washayazoea, wamekuwa bobezi zaidi hata ya sisi wafanya biashara. Wale kule ndo kazi yao, engo yao. Sisi huko tuko ni biashara, wanatuvamia tu, wanatufuata. Sisi tunatakiwa tupe madili yanahusiana na magari. Watu waambie bana tambuka ni muuzi ya gari V nini, ndio tuletee staili hizo, unaelewa?
Yeah.
So wanatuambia tunatambuka mpangia V.
Wala hujawahi kuonana na V.
Na sijawahi kuona naye kabisa kwa kweli, sio Mungu.
Kuna muda vinakukata hiki mpaka unasema bora ningebaki tu kama mfanyabiashara ambaye wananijua, au unabaki kwenye publicity is publicity, iwe nzuri iwe mbaya?
Sasa unajua kuna faida, umaarufu unakuja na faida nyingi sana. Mimi naweza nikasema na faida kubwa kuliko hata hivi, kwa sababu mimi watu wengi wamenifahamu kupitia social media. Na nafanya biashara kubwa sana, watu wamekuwa nimeongea hata sijawahi kuwaona, siwajui. Wana watu wametumiwa, hiyo yote ni kutokana na mitandao. Kwa hiyo unaweza huwezi kusema ina hasara kuliko na faida. Mimi kwangu nitakwambia ina faida kubwa sana. Haya mambo mengine ni ya kiu. Lakini hata hivi kwa jamaa, hata mkiniangalia tu sura yangu inaendana na hizo story unazozitunga. Kuna vitu vingine ukiviangalia wa Tanzania, mimi saidieni mnionee hata huruma. Story unaotunga na ukimwangalia mtu mbona haviendani?
Wanamuonea ustazi. Issa, Mama Chanja.
Ngoja mimi ngoja kabla niwauliza tu Tanzania. Eti mnaona vinaendana?
Usitupeleke kwa Mama Chanja.
Haviendani shehe. Kuna mtu kidogo haya mambo ukiambia Doto sawa Sawa, hilo kupanga sio shida zake.
Yeah. Kwa hiyo vinaendana. Anaweza akampangia.
Anapangia
Sasa sio shida zake.
Eh?
Hiyo sasa kile sasa mimi na wapi na wapi. Nyinyi mshaniona mimi na mwanamke hata nyinyi.
Mimi nilikuwa najiulizaje kwa sababu
Ngoja niwaulize. Nyinyi media mmeshaniona mimi sijui sana mwanamke. Au kuna mwanamke sio ana message ya Tambuu. Bwana ina message ya Tambuu. Labda hiyo ya AI ile kutengeneza. Lakini eti original kabisa. Kwa mimi sio mtu haya. Sio mtu aina hiyo. Hata wale wanaonizunguka nadhani wanafahamu hicho kitu. Sio mtu kabisa aina hiyo.
Pia muda wako ni mchache sana Issa, kwa sababu nakuona muda mwingi uko site, uko wapi?
Alafu pia ya na mara nyingi nakuwa niko busy.
Yes.
Ni mtu ambaye hata muda wangu mwingine unakuwa haunitoshi. Kwa hiyo kidogo inakuwa ndio maana mtihani.
Sawa. Issa, Mama Chanja na Asma ni marafiki zako, lakini Mama Chanja na Asma ni marafiki wa Kiredio na V. Baada ya hii story kuwa trending kwenye mitandao, Mama Chanja au Asma, kuna mmoja ambaye amekupigia simu na mkazungumza kuhusu hilo?
Sijawahi kuzungumza naye. Wale wanangu kabisa, Mama Chanja, Asma, hao wanangu.
Alikwambia bwana Kiredio anatulilia huko,
Vipi?
Na wanajua kabisa ni kitu ambacho hakiwezekani.
vipi umeingilia jimbo?
Wanajua kabisa, Kiredio wanajua, kina mama Asma, nani Asma anajua, Mama Chanja anajua. Wanajua ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana wanaona kama tu nini. Unajua kuna ile story inatengenezwa, unajua story tu inapita. Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu ambacho kimekaa vizuri tu ya.
Kabisa. Kati ya vitu ambavyo nitamani nikuulize leo Busisa, wewe ni kati ya watu ambao ulikuwa ukimsupport sana Dogo Rema. Juzi nimefanya naye interview akasema kuna vitu ambavyo vinaendelea kati yako wewe na yeye ambavyo hata yeye mwenyewe anashangaa. Nikasema nikikutana na wewe nitakuuliza shida ni nini kati yako wewe na Dogo Rema.
Shida si hajui kuimba. Si hajui kuimba bwana. Hajui kuimba. Sasa shida ni nini itakuwa nini?
Mbona mwanzo ulikuwa unamsupport hivyo hivyo?
Hajui kuimba bwana. Yeye nimwambia tumtengenezee fashion show manguo yake yale makubwa. Lakini kuimba hajui. Kwani tupate tabu tutoe mahela nini?
Sasa yes, biashara ndugu yako hiyo.
Na hajui. Sasa biashara tajiri haweki hata shilingi 100 bwana. Yeye hela zake anawekeza kwa mkuu wa wilaya na ndimi. Mnaelewa maana mkuu wa wilaya na ndimi?
Ndio nini?
Ka Google.
Ndio nakuwekeza huko.
Wewe atajua au muulizeni mwenyewe. Bwana Tambuka sema unawekeza kwa mkuu wa wilaya na ndimi ni wapi? Mbona hatuelewi?
Msanii umemtelekeza.
Sasa umemtelekeza.
Lakini msanii alikuwa anatamani sana wewe umsupport. Anajua ulipokuwa na support mwanzo, ile support yako umeitoa kabisa. Na juzi ni kama alitaka kulia kabisa, na comment zimekuwa nyingi, watu wanasema endelea kumshikia kwa sababu hakuna namna.
Aukoti tena.
Hajui kuimba sasa. Mama kwa anamsaidia. Hajui kuimba. Mimi sasa hivi na msanii wangu namleta.
Wewe tena.
Nimeamua yani sasa hivi nimeamua hapana, nimeamua nipambane mwenyewe sasa hivi na msanii wangu analeta hiyo kitu balaa.
Au kuna kitu alikukosea.
Simenielewa? Yaani mwaka huu una mambo matatu kama mawili matatu makubwa. La kwanza uzinduzi wa Tambuu Motors mpya, New Tambuu Motors inakuja soon na mtaiona inaitwa uwanja wa magari.
Uwanja wa magari.
Uwanja wa magari.
Wa magari.
Lakini pia tutakuwa tuna record label moja matata sana. Hiyo ndio funga kazi.
Hiyo ni inazidi ya Chief Godlove.
Niatambue sasa.
Hiyo bana.
Itazidi ya Chief.
Wewe usipambanishe na mtu mwingine lakini uelewe hii itakuwa ni balaa shehe. Kwanza ina hela. Kumbuka kitu kimoja, ina nini?
Ila hela.
Ina hela, alafu ina ustazi, alafu ina watu.
Wasanii wanajitoa kwenye lebo hizo jua.
Hao maana ele hasa kujitoa ni baadaye, lakini tunazungumzia sasa hivi kwanza. Umeelewa? Kwa moja ya mikakati yetu ambayo tunataka tuifanye kwa 2026.
Kwa Dogo Rema atapata nafasi kwenye vitu
Ajue kuimba. Hayupo kabisa. Hayupo kabisa, hajui kuimba. Dogo Rema hajui kuimba, haupo kwenye record label yetu.
Na umejipangaje sasa, kwa sababu imekuwa kawaida wasanii wakiwa kwenye record label tunaona nje maisha mazuri, wanajisifia, wanaishi pazuri, magari na nini, wakiondoka mambo yanabadilika.
Sasa bahati mbaya.
Wewe umejipangaje wakiondoka wakaanza kusema kwa Tambuu pale mimi nilikuwa nakula ugali na sukari?
Sasa bahati mbaya walikuwa wana dinosaur wanakuwa hawana hela. Sisi ni kampuni ina fedha, ina kila kitu, ina kipato. Umeshanifahamu? Anadili na Tambuu Motors, dudu kubwa, tuna captain, tunatenga bajeti ambayo itasimamia hiyo kitu kwa maradhi, usafiri, vyakula mpaka na mavazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimepangiliwa.
na utakuwa unachukua asilimia pia kwa msanii.
Hiyo sasa tutaifanya baadaye. Sisi lenyewe tuanze tengeneza lebo, itengeneze wasanii wakali. Umeelewa? Itengeneze msanii. Sio kama masuruali, sijui tune ndio unaona achana naye hajui kuimba.
Kakosea nini?
Hajui kuimba niwaambia.
Kakosea nini?
Mbona kama kuna kitu hakiko sawa?
Kama unaona kuna kitu kama kinaendelea kati ya Rema na hata mtazamaji ambaye anatutazama, kama kuna kitu tusema.
Hamna kitu sinakwambia hajui kuimba.
Kwa sababu maneno haya hayakuwa hivi mwanzo.
Hajui, mimi toka siku naambia hajui kuimba bwana. Kwani unataka mimi?
Lakini angalau kwa unasema, lakini unamsupport, ni kweli, lakini mwanzo ulikuwa unamsupport.
Mimi lini niliwaambia najua lini? Niliwaambia hajui kuimba.
Ile ulikuwa unasupport.
Unasema support vipi? Basi leo nitampost bwana hujui kuimba. Maana ndio yeye anachokwambia.
Anasema ametoa nyimbo hata usupport au uposti.
Sasa si hajui kuimba, sikuelewa, nimeweka unigari tu gari napiga pepe nikazima. Kabadilisha, nikaona.
Unamkatisha.